Over live to Kisumu and listen to what they have to say.
Bali wajinyonge. Hiyo mambo iliisha ya kutangatanga na kulaunch projects ambazo haziko. Finally, I'd like to state that the DCI and DPP are seized of the matter of the fake gold. Can we let those institutions deal with it? They should be allowed time, they should be allowed space to deal with this scam. And these political sideshows that we are seeing Tangatanga propagating surely must stop so that we get to the bottom of this matter. And DCI and DPP must continue to fight corruption in this country, must continue to fight corruption in this country until we slay this dragon called corruption. And for those who have made it their profession for anybody who's mentioned in corruption scandals to run to them for safekeeping, we want to tell them that their days are truly numbered. Asante sana. Kiswahili. Sasa wacha niseme ya kwamba kuna jambo ambayo tumeona William Ruto pamoja na wale watu wa Tangatanga wameanza sasa kuleta jina ya Raila Odinga, jina ya president na jina ya CS Matiang'i katika hili jambo la dhahabu ama fake gold. Tunataka kuambia wa kwamba Wakenya wanaweza soma na wanaweza ona ya kwamba wao wanataka kutoa fahamu ya Wakenya kutokana na ile vita dhidi ya ufisadi, vita kamili dhidi ya ufisadi haitawezekana. Ya pili ni kwamba tunajua wabunge wanne wa Rift Valley, Oscar Sudi, Nelson Koech, Caleb Kositany na Governor Sang walitumwa kwa Zahir kumwambia ya kwamba ahakikishe ameleta jina ya rais, ameleta jina ya CS Matiang'i, ameleta jina ya Raila Odinga katika ile sakata ya dhahabu, kwamba awalete pale ndani, na amekataa. Sasa hiyo pia imegonga mwamba. Ya tatu, nataka kusema ya kwamba Raila Odinga amekuwa prime minister ya hii nchi, amekuwa na nafasi kubwa katika serikali, lakini hajawahi kuambiwa ama kupelekwa kotini na kupatwa ya kwamba ameiba shamba ya jirani yake ama amejenga hoteli katika shamba ya serikali, hajawahi patikana. Kwa hivyo William Ruto kumuita Raila Odinga conman, tutasema hiyo ni the joke of the century. Ya tatu, ya nne, nataka kusema ya kwamba tunafahamu ya kwamba CS Matiang'i ni CS ambaye anafanya kazi kwa bidii, lakini Wakenya wanajua vizuri, hata wewe ukiwa mfanyikazi namna gani, hauwezi kukuwa na supernatural powers ya kujua ya kwamba watu wameenda kukuimpersonate ama kusema kwamba wao ni wewe na si wewe. Kwa hivyo wale ambao wanasema kwamba CS Matiang'i amng'atuke kwa sababu ya hii sakata ya gold, kweli wanaonyesha ya kwamba hawajui, hawafahamu kile ambacho wanaongelea. Na nataka kusema ya kwamba kuna wale watu ambao wanaona ya kwamba kwa sababu walikuwa wanatangatanga kila mahali wakisema wana launch government projects na CS Matiang'i alikuwa wamewekwa, sasa yeye ndio anafanya coordination of government projects. Sasa wamekosa projects za kulaunch, wanatembea wakilaunch vitu ndogo ndogo ya CDF, classroom ikijengwa hapa wanaenda wana launch hiyo na hii mengine. Sasa wanaona ya kwamba CS Matiang'i labda wamechukua kazi yao. CS Matiang'i ataendelea kufanya hiyo kazi na wenye wivu wajinyonge. Ya mwisho tunataka kusema ya kwamba DCI pamoja na DPP wamechukulia hii jambo la fake gold. Kwa hivyo tuwachie DCI na DPP na zile institutions ambazo zimepewa power na katiba kufanya investigations na kufanya convictions, wafanye investigations na wamalize hii mambo ya fake gold. Si kuingiza siasa ndani ndio tukoroge mambo, ndio tuseme ya kwamba vita dhidi ya ufisadi, sijui kila mtu wako hapo ndani, sijui haiwezi.
Homa Bay woman rep there, Gladys Wanga, of course, giving.